Ni maonesho ya wakulima Nanene mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kama unavyofahamu kwamba tupo katika maonesho ya wakulima Nanene mwaka huu 2022, na hapa tulipo ni ndani ya banda la Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Wao wana jambo lao pia mwaka huu, na nikukumbushe tu kwamba wao hadi sasa baraza lao limepaa katika kutekeleza majukumu yake. Mwenyeji wangu ni Mwasiti Athumani, yeye ndiyo
Afisa huduma kwa wateja.
afisa huduma kwa wateja EWURA Mbeya hapa, ni mwenyeji wetu hapa.
Huduma kwa wateja. Ndio.
Kwanza hongereni kwa kushiriki, lakini tuambie majukumu yenu hapa Mbeya.
Asante sana. EWURA CCC ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Kazi yetu kubwa ni kulinda na kutetea maslahi ya watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA, yaani maji, umeme, gesi pamoja na mafuta.
Na mnashirikije kwenye Nanene?
Ushiriki wetu kwenye Nanene, kwa sababu pamoja na majukumu kwamba baraza linalinda na kutetea maslahi ya watumiaji, lakini pia tunao wajibu wa kuelimisha watumiaji hizi bidhaa ambazo zinadhibitiwa na EWURA, taratibu zake zikoje, kuna mambo ya haki zao, wajibu, kanuni zinasemaje na sheria mbalimbali katika huduma hizi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupokea watumiaji wote, kwa sababu sisi wote ni watumiaji, na unapoongelea huduma za maji na umeme umepiga penyewe wanasema. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha watumiaji wanaendelea kupata elimu, kulijua baraza, lakini pia kujua haki zao za msingi katika hizi huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA.
Labda mwitikio wanaokuja hapa kulijua baraza, mwitikio wao ukoje na wanataka nini hasa?
Ndio. Mwitikio ni mzuri, tumeanza vizuri, tunaona watu wanaendelea kuja, wanapata elimu, lakini pia tunawapatia vipeperushi vyetu, nafikiri umeona mezani, na vinazidi kupungua kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo wito wetu tunataka waendelee kujitokeza, kwa sababu hii ni platform pia ambayo ni ya kufikia wananchi. Kwa hiyo tunapowafikia wao kuja kupata elimu, ni vizuri wakaendelea kujitokeza kwa wingi ili wapate kujua nini ambacho tuliwaandalia wao. Naamini watu wengi huko wapo majumbani labda wanasubiri mpaka siku ya kilele, lakini mimi nasema toka tumeanza tunaendelea kupokea na waendelee kuja ili waendelee kujifunza vitu mbalimbali.
Wakiwa wanakuja, unadhani nini kitawavutia hapa?
Mimi nafikiri wakija hapa hawataondoka kama walivyokuja. Na takwimu zinaonyesha kabisa wengi tukianza kuwaelezea wanakuwa hawajui hata kama mtu akipata hitilafu kidogo katika chombo chake anaweza kulipiwa fidia. Kwa hiyo unaona ni kwamba inawezekana wakawa wanajua ndio huduma ya umeme ipo, lakini hajui akipata shida na umeme aende wapi au afanye nini. Kwa hiyo hawataondoka kama walivyokuja, waje wajifunze mengi, wapate kulifahamu baraza, lakini haki na wajibu ni kitu cha msingi sana katika hizi huduma ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Na nini muhimu endapo watazitambua zile haki za kupata, za kufahamu huduma zinazotolewa ama unajua sekta ni kubwa, sekta zipo kubwa, kuna masuala ya maji tunasema mnasimamia, mnadhibiti umeme.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Endapo watazijua zile haki zao, ni tija gani wanaipata?
Sisi kauli mbiu yetu inasema huduma bora ni haki yako. Kwa hiyo kwa kufahamu haki zako na wajibu wako, nadhani ndio njia sahihi ya wewe kuendelea kujua ipi ni haki ya msingi unatakiwa kupatiwa, lakini wajibu wako ni upi. Kwa mfano, mteja unapomwelimisha kwamba haki yako ya msingi nyingine ni kwamba kama kitu kimeleta shida una haki ya kufidiwa. Kwa mfano, labda nyumba imepata hitilafu ya umeme na uchunguzi ukagundulika kweli ni umeme ulisababisha hitilafu, nyumba ikaungua moto. Haki yako ni kufidiwa. Ukishaijua haki yako ya kufidiwa, lazima utafuatilia malipo yako ili uweze kufidiwa. Ukishafidiwa, manake huduma ilikuja haikuwa bora, lakini umeweza kufidiwa ili kutoa lile gap kwamba huduma haikuwa bora. Kwa hiyo ukijua haki ya kufidiwa, unakuwa pia umeshajifunza namna ya kuboresha hii huduma, na mtoa huduma pia anakuwa amejifunza ni namna gani aboreshe ili huduma ili zisiendelee kuleta madhara kwa watu.
Tunaongelea masuala ya malalamiko na yanapokuja mnayapokea na kuyahandle kwa namna gani?
Ndio. Aha, asante. Sisi kama EWURA CCC baada ya kutoa elimishaji kwa watumiaji, tunaamini changamoto na kero huko mitaani zipo nyingi, lakini watumiaji huwa hawajui platform sahihi na utaratibu wa kupeleka malalamiko yao. Kwa hiyo tukishawaelimisha watumiaji, tunawashauri kwamba anapokuwa na malalamiko apeleke malalamiko yake kwa maandishi. Unajua maandishi yanaweka kumbukumbu tofauti na kupiga simu. Sasa akishaweka kwenye maandishi anampelekea mtoa huduma, na mtoa huduma ana siku ambazo zinamguide katika kutatua ile kero. Kwa mfano, anatakiwa atoe respond kwa mteja kwamba amepokea lalamiko lake ndani ya siku 3. Anatakiwa ameshamjibu aidha kwa maandishi au hata angalau kwa simu, na teknolojia imekuwa kwamba nimepokea changamoto yako na ninaendelea kuifanyia kazi. Sasa asipotoa suluhisho la kudumu katika ile huduma, mteja anawajibika kuchukua hatua nyingine zaidi. Hapo ndo anapokuja tunamjazisha fomu ya mdhibiti ya kuweka lile lalamiko katika njia ya kumfikishia mdhibiti. Tukishampelekea mdhibiti, kuna vikao ambazo huwa vinafanyika kwa ngazi mbili. Ngazi ya kwanza huwa ni mediation, tunaita usuluhishi. Hapo anaitwa mtoa huduma, anakuwepo mteja na sisi kama baraza tunakuwepo. Lengo hasa la sisi baraza kuwepo katika vile vikao ni kumuongoza mteja. Kuna vitu vingi ambavyo tunaamini wateja hawajui, kwa mfano kama kanuni au sheria mbalimbali ya namna hivi vitu vinavyotatuliwa na kuwa hafahamu. Kwa hiyo tunapokuwepo pale ni kwa ajili ya kumsaidia mteja ili awe na wigo mpana wa kulielezea changamoto yake. Sasa ikishindikana katika hatua ya usuluhishi ambayo tunaita mediation, mdhibiti anawajibika kufaili lile lalamiko katika njia ya kesi ambayo tunaita hearing. Sasa tukishaenda kwenye hearing inakuwa katika ngazi ya kesi zaidi. Kuna kuwepo na wataalamu, kwa mfano kama ni issue za umeme, anakuwepo mtaalamu wa umeme, wanakuwepo wanasheria ili waweze kulidadavua lile jambo kwa kina zaidi. Issue za uchunguzi ndo zinafanyika pale. Sasa kutokea pale ndio mdhibiti atatoa maamuzi. Sasa baada ya kusikiliza pande zote mbili atatoa haki ipo upande upi, lakini pia sio mwisho. Maamuzi ya mdhibiti EWURA sasa hayamfungi mteja kwamba hapa ndo ameishia. Kama mteja hakuridhika na ule utatuzi wa lalamiko lake lilipofikia, kuna ngazi nyingine inaitwa FCT, Fair Competition Tribunal, baraza la ushindani. Pia tunamsindikiza kule mteja, tuna faili lile lalamiko upya, na huko ndo tunaita kukata rufaa. Kwa hiyo lakini maamuzi yatakayotoka kwenye baraza lile yanakuwaga ya mwisho kabisa katika utatuzi wa hiyo kesi.
Asante. Labda kwa kifupi, mnawafikiaje mnapotoenda kutoa elimu?
Ndio.
Mnawafikia kwa utaratibu gani watumiaji?
Aha. Tuna njia mbalimbali sana ndugu mtangazaji katika kuwafikia wateja wetu. Nadhani leo umetukuta Nanene, siku nyingine tunaweza tukakutana mtaani, tunashirikiana sana na watendaji wa kata kuwafikishia taarifa, elimu watumiaji. Tunaenda mpaka mashuleni, tunaelimisha wanafunzi tukiamini wao ni pia ni wanaweza kuwa mabalozi wazuri kupeleka taarifa manyumbani. Lakini pia tunafanya programs za kwenye redio. Tunaenda maredioni kwenye vipindi mbalimbali, tunatoa elimu kwa watumiaji. Hizo ndo njia nyinginezo ambazo tunatumia, lakini pia tunagawa vipeperushi kama hivi. Kama mteja hana muda wa kukusikiliza sana, labda amebana majukumu, anaweza akachukua vipeperushi akaenda navyo nyumbani, akasoma, akaelimika.
Bado nimejikita katika baraza hili la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati, yani ni na maji, EWURA CCC. Mimi mwenyewe pia nataka nipate hiyo elimu. Sasa mwenyeji wangu hapa ni mwenyekiti wa baraza hili mkoa wa Mbeya, Philemon Mwansasu. Kwanza hongereni kwa kushiriki Nanene.
Ndio, tunashukuru sana.
Naona umebeba beba
Ya, sawa.
mizigo mizigo, ni nini hii?
Huu mzigo sisi tunaitwa ni kifurushi cha haki za walaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA ambazo ni maji, gesi, mafuta na umeme. Sasa humu tumeainisha haki zote za msingi za mlaji anayetumia bidhaa hizo, na hizo haki tumeziainisha ziko pale kwenye karatasi letu, lakini zote tumeziweka kwenye package moja kwenye kipeperushi hiki hapa.
Kwenye hili.
Kwa hiyo kazi ya mteja au mteja wa maji, umeme, gesi na mafuta anapaswa kusoma haki zake zilizoko humu. Hii inampa yeye fursa ya kuweza kudai haki pale anapokuwa hakufanyiwa haki sawa sawa. Kwa mfano, tuna haki ya kuelimishwa. Mteja yoyote yule wa maji, wa umeme anatakiwa aelimishwe, lakini pia tuna haki ya kupata taarifa. Kumekuwa na ukatikaji mbaya wa umeme, wanakata bila taarifa kwa wateja wao. Lile jambo ni kinyume na utaratibu. Lakini pia mtu yuko kazini, anarudi nyumbani anakuta maji yake yamekatwa, wakati huo hakupewa taarifa. Sasa sisi zote hizo haki tumeziainisha humu.
Ili mteja anapokuwa amefanyiwa ambacho sio, hatua yake ya kwanza ni kuja kwenye baraza lake la ushauri la kina sisi. Akipata huduma hii kwetu sisi, anakuwa anajua je, ni yeye tu aliyekosea au ni sisi. Lakini pia tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya hizo huduma.
Ndio.
Unamwona babu yako yuko hapa, amefungulia maji yote yanamwagika.
Naona
Kesho bili ikija, yeye anafunga ngumi. Pia tunatoa elimu hiyo kwamba waweze kujua matumizi sahihi ya hizo huduma, lakini pia watekeleze wajibu. Maana huwezi kuwa na ukadai haki tu na usiwe na wao wana wajibu wa kulipa hizo bili, lakini pia kulinda miundombinu ya hizo huduma.
lazima wajibu wao.
Kwa hiyo hapa tumekuja ili kutoa elimu kwa walaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA, lakini pia kuwajulisha haki zao pamoja na wajibu wao.
Na mwitikio wanaokuja kupewa elimu ukoje?
Hakuna aliyefika hapa akakataa kipeperushi chetu, na sisi umepata, najua hautatupa, lakini pia tukishatoa tunafanya utafiti kuzungukia na vikuta vipeperushi vya watu wengine viko chini, lakini mimi sijaokota kipeperushi changu chochote toka nimeanza kuvigawa.
Na mwenyewe nimepata kwa urahisi.
Kwa hiyo naona mwitikio ni mzuri na watu wanaelewa tunachokifanya.
Mwenyekiti, naondoka hapa.
Ndiyo.
Sasa kwa wananchi nawaambiaje kuhusiana na maonyesho haya Nanene?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba kwenye maonyesho haya kwa kweli mimi nimefarijika sana. Kwanza nimeona mashirika mengi ya umma yako hapa yakiendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini zaidi shirika letu hili Baraza la Walaji wa Huduma Zinazodhibitiwa na EWURA ni jambo la msingi sana ambalo kila mtu anatakiwa afahamu haki zake zinazotokana na mtoa huduma ambaye ni TANESCO, haki zake zinazotolewa na watoa huduma wa maji na haki zingine za watu wa gesi na mafuta. Ukishazijua haki zako ni rahisi kuzisimamia. Badala ya kunungunika unatakiwa ulalamike. Na unapolalamika, na chombo chako cha kwanza kupeleka malalamiko ni chombo hiki ambacho ni baraza ambalo limeundwa kwa mujibu wa sheria, lipo tayari kwa kuchukua hatua kama pale ambapo wewe na mtoa huduma hamkuweza kuelewana. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kwenye maonyesho haya muhimu, lakini pia kwenye ofisi zetu za Baraza la Watumiaji wa Huduma Zinazodhibitiwa na EWURA tulioko hapa mkoani Mbeya. Ofisi zetu ziko jengo la Bima hapo Mbeya mjini.
Ni maonesho ya wakulima Nanene mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.